Abbas an Abdullah ibn Abbas, hadithi ya 33 kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anasimulia anna zawja Barirata kana abda yuqalu lahu Mughithun. Anasema hakika ya mume wa Barira alikuwa ni mtumwa. Anna zauja Barirata, hakika mume wa Barira, kana abda, alikuwa mume huyo ni mtumwa. Umeelewa eh? Yuqalu lahu, anaitwa mume huyo Mughithun, jina la huyo mtumwa ambaye ni mume wa nani? Wa Barira. Kaanni andhuru ilaihi, anasema kana kwamba mimi namtazama Mughithu. Yatufu khalfaha, anamfuata Barira nyuma yake. Tuelewa eh? Naona waandishi mpo katika uandishi, ngoja niwape pumzi kidogo ya kuandika, au niende mbio? Kwa vile mna rekodi, basi mtasikiliza kwenye. Anasema kaanni andhuru ilaihi, kana kwamba mimi, yani anafuta picha, kana kwamba ninamuona vile anavyozunguka zunguka nyuma ya Barira, anamfuata kwa nyuma. Yatufu khalfaha, kwa maana anamfuata nyuma. Barira yuko mbele, ye yuko nyuma yake huku. Yabki, hali ya kuwa analia. Huyu nani? Huyu Mughithu. Wa dumuuhu, na hali ya kuwa machozi yake tasilu, yanatiririka, ala lihiyatihi, kwenye ndevu zake. Ndiyo mahalu shahidi, tunasoma ndevu za masahaba baada ya kuziona ndevu za Uthman radhiyallahu anhu katika hadithi hii ya 32. Hadithi ya 33 tunakuja kuziona ndevu za nani? Za Mughithu radhiyallahu anhu. Tunaelewa vizuri eh? Faqala an-nabiyyu, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama li'Abbasin, kwa nani? Kwa Abbas. Kwa maana akasema kumwambia Abbas radhiyallahu anhuma, akamwambiaje? Ya Abbas, ewe Abbas, ala taajabu, hivi ushangai wewe, min hubbi Mughithin Barirata, wewe ustaajabu upendo wa Mughithu kwa Barira. Jamani, Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia nani? Anamwambia Ibn Abbas, Mughithu yule amekufa, ameoza kwa Barira. Hivi wewe ustaajabu upendo wake? Kamuelewa. Lugha leo, mwangalie jamaa yule, kamuelewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya mazungumzo na ndugu yake Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu. Wa min bughdhi Barirata Mughitha, na wewe ustaajabu Mughithu anampenda Barira, lakini Barira anamchukia Mughithu. Unayempenda hakupendi. Mbona ipo hiyo? Mmeelewa maneno eh? Angalia mapenzi ya Mughithu kwa nani? Kwa Barira. Na angalia kuto kupenda kwa Barira, kuto kumpenda nani? Mughithu. Ndo anasema wa min bughdhi Barirata Mughitha. Sawa eh? Kwa hiyo mume anampenda mke, lakini mke hampendi mume. Mume anamtaka mke, lakini mke hamtaki mume. Umeelewa eh? Tutakuja kutoa maelezo pia baadaye. Hadithi hii nahitajia maelezo, huenda kuna vitu vitakuchanganya hapa, lakini subiri, huenda utaelewa baadaye. Anasema lau rajaatihi, akamwambia, nimeruka eh? Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lau rajaatihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia yule Barira, yule mwanamke, lau ungerudiana naye ingekuwa vizuri, lau ungerudiana naye ingekuwa vizuri. Qalat ya Rasulullah, yule Barira aliposikia kauli hile kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, ewe Mtume wa Allah, taamuruni, unaniamrisha jambo la mimi kurudiana na Mughithu, au upo katika ushauri tu? Hiyo ni amri, nijue kwamba unaniamrisha nitekeleze, kwamba amri imetoka kwa Mtume, au upo katika hali ya kunishauri tu? Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innama ana ashfa'u, kwa hakika si vinginevyo, mimi nipo kati na kati, wala sikuamrishi kwa maana utekeleze amri ya wajibu, la, ila mimi nashauri hivi au mimi nimesema hivi ni katika hali ya kati na kati, wewe mwenyewe utatazama. Qalat, kwa vile amempa khiari Barira achague mwenyewe, akasema yule Barira, la hajata li fihi, mimi sina haja naye, mimi Mughithu sina haja naye. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi hii ameitoa al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala kwa namba hizo zinazoonekana 4979. Haya mambo ya namba jamani, mtasoma wenyewe mara moja moja tu ndo nataja taja maelezo kwenye hadithi hii. Huyu Barira alikuwa ni mtumwa kama alivyokuwa mumewe Mughithu ni mtumwa. Kwa hiyo walikuwa wanandoa watumwa wawili. Mnaelewa vizuri hapo? Hawa walikuwa, huyu Barira akanunuliwa na mama Aisha radhiyallahu anha. Alipomnunua akamwachia huru, akawa sasa ni mwachwa huru, kwa maana mume akawa mtumwa, mke ni muungwana, si mtumwa, yuko huru. Mnaelewa vizuri hapo? Sasa kwa vile mume ni mtumwa, ye bado nani? Abdu, na huyu kashakuwa hurratun, amepata ule uhuru, ana khiari kubaki na mume yule yule aliyemtumwa au Yule kuachana naye kutafuta mwanamume mwingine aliyekuwa sio mtumwa. Mwanamke Barira katika hii khiari akachagua kutafuta mume mwingine, si tena kuwa na huyu mtumwa. Akaona yeye, mimi huyu tena simuhitaji, maanake kama kuolewa basi nitaolewa na mtu mwingine ambaye sio nani tena mtumwa, kwa sababu yeye kashakuwa huru. Unajua, katika hali ya kikawaida na wenzetu tena wanawake anaona kashapanda cheo, kashafanya nini? Msione ajabu leo hii kwa kama mlitoka wote huko katika maisha yenu, afu tena mkeo akapanda cheo akatafuta saizi yake. Simpo nyinyi mnaotakataka wanawake waliosoma, mnasema bwana, mimi nataka aliyesoma bwana, aliyekuwa na degree zake. Wewe mimi nilisoma soma Menkwa, lakini unamtaka wewe. Kwa hiyo sio ajabu kwamba njiani mkaachana safari, kila mmoja akawa na safari yake. Sasa na hawa wametoka huko kwenye utumwa, huyu ikamjia neema ya nini? Ya kuachiwa huru baada ya kununuliwa, akaachwa huru. Sasa anapewa khiari, ima kubaki kwenye ndoa yake ile ile ama kutoka. Yeye akachagua kutoka. Mume sasa kamuelewa mkewe. Ndio maana hapa Ibn Abbas anasema kaanni andhuru ilayhi yatufu khalfaha yabki, kana kwamba ninamuona bwana Mughithu alipoachwa. Maanake hapa yeye sasa ndo kaachwa, anamfuata mkewe nyuma, hali ya kuwa analia. Wadumuuhu tasilu ala lihiyatihi, na hali ya kuwa machozi yake yanatiririka kwenye ndevu zake kumlilia nani? Barira. Barira tena kashapanda bei. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kama anatoa ushauri tu, lakini wa khiari, kutokana na yule bwana akakupenda sana, akakuelewa, unaonaje kama ungerudi kule? Ndo anamuuliza sasa, unaniamrisha nijue kwamba ni amri kutoka kwako Mtume nitekeleze? Kwa sababu kama amri tena kwa hakuna namna. Masahaba angalia, wanaelewa aya, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Wanaelewa kwamba Qur'ani imesema kama Allah na mtume wanapotoa jambo lao hakuna khiari tena kwa watu wa kawaida, wao wakachagua jambo lao. Ndio maana anamuuliza, ni upo katika hali ya kunishauri tu, upo katika hali ya kutoa rai, au upo katika hali ya kuniamrisha nione kwamba hii ni amri ya mtume? Anasema wala sikuamrishi mimi, mimi nipo kati na kati. Akasema basi kama ndio hivyo, kwa bwana Mughithu tena basi mimi sirudi kule, nenda kuangalia maisha mengine, mimi nishakuwa huru, yeye bwana mtumwa, hapana, niache kidogo. Umeelewa hii hadithi eh? Naona mpaka hapa imekaa sana. Kama kulikuwa na swali unajiuliza litakuwa lishaondoka. Mimi naona tuishie hapa. Hadithi inayokuja ni ndefu, ambayo yenyewe inahitaji siku yake maalum kwa ajili ya hadithi hiyo tu. Nasalullah salamata wal afia.